Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana. Ni Jumanne nyingine ambayo tunakuja na updates mbalimbali kuhusu taarifa za usajili na taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kutoka pale Manchester United na kupitia channel yetu hii ya YouTube. Kila siku tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu kila ambacho kinajiri, hususan kuhusu taarifa za usajili kadiri ambavyo zinatujia kutoka kule katika viunga vya Manchester kule nchini Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Karibu sana, mimi naitwa Dr. Nandez na nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa updates ambazo tunazo kwa siku ya leo, na miongoni mwa habari ambazo nimekuandalia ni pamoja na taarifa ya Patrick Dorgu ambaye anatajwa sana kwamba ndio target muhimu sana ambayo inaelekea kukamilisha usajili wake kuelekea Manchester United, lakini na taarifa pia kuhusu Alejandro Garnacho ambaye anaonekana yuko mbioni kuhamia katika klabu ya Napoli, ambapo taarifa zilizopo ni kwamba Manchester wametaja kiwango ambacho wanakitaka kwa ajili ya kumruhusu Alejandro Garnacho aondoke na kuweza kujiunga na klabu ya Napoli. Na taarifa pia kuhusu Marcus Rashford ambaye bado saga lake la kuhama Manchester bado halijakamilika na hatujajua anaelekea wapi na ikiwa ataondoka ama vipi. Kwa hiyo hiyo pia tungependa kuipitia, lakini pia kuna tetesi nyingine pia zimeongezeka hivi karibuni kuhusu usajili wa mshambuliaji. Kuna taarifa kuhusu Matheus Cunha pia ambaye ameonekana kwamba bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya Wolves. Kwa hivyo anaonekana bado yuko sokoni na tunaweza kuingia na kuona kama tunaweza kupata usajili wake hivi karibuni. Karibu sana hapo chini unaweza kutuandikia comments ambazo kulingana na kile ambacho umekisikia katika taarifa hizi, lakini pia chochote ambacho ungependa kuzungumza, tunafurahi sana kupokea maoni yako hapo chini. Na hii kumbuka ni channel yako pendwa ya United TZA, ambapo unakuja hapa kwa ajili ya kupata updates na news zote ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Subscribe, like, pia share video zetu. Sawa, tunaanza na taarifa ya Patrick Dorgu ambaye ndo target kubwa sana ambayo klabu ya Manchester United inaelekea kukamilisha usajili wake. Taarifa ambayo ilitolewa na Fabrizio Romano na David Ornstein walithibitisha kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya klabu ya Manchester United pamoja kati kuhusu usajili wa Patrick Dorgu ambaye anaonekana kwamba anaweza kuwa target muhimu sana. Kwa hiyo klabu ya Lecce ya kule nchini Ufaransa wanafanya mazungumzo pamoja na Manchester United kuona kama wanaweza kukamilisha dili hili haraka iwezekanavyo. Dorgu amekubali kujiunga na Manchester United kwa asilimia 100, na kinachobakia sasa ni mazungumzo kati ya klabu ya United na klabu ya Lecce kuona kama vile wanaweza kufikia makubaliano. Kama umjui Patrick Dorgu, huyu anacheza katika klabu sawa. Okay. Sawa, tuna changamoto kidogo ya network, kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna yeah. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusu taarifa ya Dorgu ambayo inaonekana kwamba usajili wake unaenda kukamilika hivi karibuni. Nafikiri ni miongoni mwa usajili ambao utakamilisha hivi karibuni muda mfupi, ndani ya siku chache. Lakini pia klabu ya Napoli ni kama wanaingilia hili deal. Taarifa zipo ni kwamba Napoli wanajaribu kuhijack hili deal na kuona kama wanaweza kutoa pesa ambayo wanaweza kuwashawishi, wanamchukua kwa mkopo Patrick Dorgu kutoka katika klabu ya Napoli. Lakini Manchester inaonekana wanadaiwa pauni za Kiingereza milioni 34, kwamba wakitoa hizo basi inakuwa tayari wanamchukua mchezaji huyu. Kwa hiyo nafikiri hapa yule ambaye atafanya kazi haraka haraka ndiye atakayefanikiwa kupata sahihi ya mchezaji huyu Patrick Dorgu. Nimejaribu kumfuatilia, ni mtu ambaye kwa kweli nafikiri anaweza kutusaidia kutokana na hali ya kikosi kilicho nacho, kwa sababu kwa sasa hivi kitu ambacho naangalia mimi, naangalia mtu ambaye anaweza kufit kwenye mfumo wa Ruben Amorim, lakini pia naangalia mchezaji ambaye ni versatile, ambaye anaweza kutumika katika maeneo mbalimbali uwanjani. Nimwangalia Dorgu, naona ni mtu ambaye anaweza kutumika kwa njia hiyo, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumika katika sehemu mbalimbali uwanjani kwa sababu ya uwezo wake kucheza kama left midfield, kama right wing, lakini kama left wing back. Kwa nafikiri anaweza kawa na msaada mkubwa sana kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anajua kutumia vizuri nafasi ambaye anapewa na mtu anajituma pia sana. Kwa nafikiri anaweza kutufaa kwa sasa. Lakini pia ukiangalia ikiwa Alejandro Garnacho anaondoka, Antony ashaondoka ameenda Real Betis na Marcus Rashford ataondoka, nafikiri tunahitaji pia kuongeza mshambuliaji. Kwa hiyo kwenye taarifa za ushambuliaji ni kwamba taarifa iliyotoka leo asubuhi kutoka kwa Fabrizio Romano alizungumza kwamba Matheus Cunha ambaye yule ni mchezaji wa Wolves ambaye Taarifa za karibuni ni kwamba alikuwa anasaini mkataba mpya pamoja na klabu ya Wolves. Hadi sasa tunapozungumza bado hajasaini mkataba mpya na Wolves. Kwa hiyo manake Matheus Cunha hali yake bado iko wazi. Arsenal ni miongoni mwa klabu ambazo zinataka saini ya mchezaji huyu. Bado mkataba wake hajasaini, kwa bado dirisha liko wazi, bado kuna siku chache za usajili, manake mtu yote akiingia sokoni nafikiri anaweza kumchukua. Manchester United wametajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao pia wanaweza kuangalia ikiwa wanaweza kupata saini ya Matheus Cunha, kwa sababu ikiwa Rashford anaondoka, ikiwa Alejandro Garnacho anaondoka na Antony ameondoka, manake tunahitaji angalau kufidia mshambuliaji mmoja au wawili, kwa sababu nafasi za tunakuwa tunapungua. Kwa sababu ikiwa Garnacho anaondoka, Rashford anaondoka na Antony anaondoka, manake ni kwamba ikiwa tusiposajili mtu wa kule mbele, manake ni kwamba tutakuwa na kikosi ambacho ni dhaifu kuliko kikosi kilichokuwepo sasa hivi. Sio kama unanielewa. Inawezekana timu haifanye vizuri, inawezekana Rashford atusaidie, inawezekana Antony atusaidie, lakini unapomuondoa kwenye kikosi bila kumreplace, manake unadhoofisha kikosi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu katika hali ya kawaida namba zinapungua, manake wenzetu wanakuwa na numerical advantage, kwa sababu kuna siku ambazo unaweza kumhitaji Antony, kuna siku ambazo Antony anataka kukusaidia, kuna siku ambazo unaweza kuwa umezidiwa kumtumia Alejandro Garnacho, kuna siku ambazo unaweza kuwa huna option yoyote ukamtumia Marcus Rashford. Kwa hiyo ikiwa hawapo halafu hauna option ya ku replace, maana yake ni kwamba kikosi chako inakuwa dhaifu kuliko ambavyo kilikuwa mwanzoni. Kwa hiyo taarifa hiyo inapaswa kuifikia kwamba Manchester nafikiri wameingia kwenye mchakato wa kujaribu kutafuta left wing back, lakini pia kutafuta mshambuliaji. Pia anatajwa Victor Osimhen ambaye pia ni miongoni mwa mastriker ambao wanatajwa sana kwamba wanaweza kuchukuliwa na Manchester United. Kumbuka kwamba Napoli wanamtaka sana Alejandro Garnacho. Kwa hiyo miongoni mwa tetesi zipo ni kwamba ikiwa Napoli watataka kumchukua Alejandro Garnacho, wanaweza kumtumia Victor Osimhen kama chambo cha kumpata Alejandro Garnacho. Wanaweza kusema kwamba labda tumchukue Osimhen labda watupe hela kidogo afu wamchukue Alejandro Garnacho, kwa sababu inaonekana Manchester, taarifa zipo ni kwamba wanadai pauni milioni 75 kwa ajili ya kumuuza Alejandro Garnacho, na hii taarifa imetoka kwa Chris Wheeler wa Daily Mail pamoja na Nath Salt. Wamesema kwamba Manchester United wanataka ikiwa klabu yote inataka kumchukua Alejandro Garnacho dirisha hili, lazima itoe angalau pauni za Kiingereza milioni 75. Sasa Victor Osimhen afikii thamani hii ya pesa, kwa maana ni kwamba tunaweza kumchukua Victor Osimhen alafu Napoli wakatoa pesa kidogo. Kwa hiyo inaweza kuwa ni target mojawapo. Lakini pia taarifa kutoka kwa Mail Sport, pia kwa huyo huyo Chris Wheeler amesema kwamba Manchester pia wameingia sokoni kuanza kutafuta mshambuliaji, na amesema kwamba listi orodha ya washambuliaji ambao wanatajwa kwamba wanaweza kuja kujiunga na Patrick Dorgu ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka kujiunga ni pamoja na Bryan Mbeumo yule wa Brentford, Matheus Cunha, Liam Delap na Jonathan David. Wote hawa wanaangaliwa kwa makini kuona kama kuna mtu ambaye anaweza kupatikana dirisha hili, sio dirisha la kiangazi, wanaongelea dirisha hili la Januari. Kwa hiyo hapa nafikiri inawezekana labda ni Matheus Cunha ambaye bado mkataba hujasainiwa, lakini pia uwezekano pia kumpata Victor Osimhen bado upo kwa sababu bado yuko wazi na dirisha haijafungwa. Kwa nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinawezekana. Lakini taarifa kufikia kwamba Yoane Wissa pia ambaye alikuwa anatajwa Nottingham Forest wametuma ofa rasmi kwa ajili ya kumchukua kwenda kutoka Yoane Wissa kutoka Brentford kwenda katika klabu ya Nottingham Forest. Kwa hiyo huyu pia alikuwa amezungumza kipindi fulani, lakini inaonekana kama taarifa zake pia zinaanza kuyeyuka na kama tunaanza kumkosa pia, kwa sababu there are some teams ambao wako serious kwenye swala la usajili kuliko sisi. Sasa hivi tuko nafasi ya 13 na Man City wako nafasi ya ngapi sasa hivi sikumbuki vizuri, lakini ni timu ambayo ukiangalisha msimu huu pia kuna kipindi hapa katikati imepitia hali ngumu sana. Wanaposhambulia dirisha la usajili unaweza ukaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo iko na ipo serious na kile ambacho anataka kukifanya, lakini sisi it's like tumeridhika na kile ambacho tulicho nacho. Kwa hiyo acha tuangalie labda maybe Matheus Cunha, Jonathan David au Bryan Mbeumo, yeyote anaweza akapatikana na kuja kuchukua pale nafasi ya washambuliaji. Kwa hiyo taarifa kutoka kwa mwandishi mwingine kutoka katika nchi ya Italy amesema kwamba Napoli wamewataarifu Manchester United kwamba ikiwa watakubali kuwapunguzia pesa kuhusu mauzo ya Alejandro Garnacho, wako tayari kuwapa dili zuri kwa ajili ya kumpata Victor Osimhen. Umeona dalili hiyo kwamba wanaanza kumtumia Victor Osimhen kama chambo cha kuweza kumpata Kumpata Alejandro Garnacho. Sasa hapa kuna vitu kadhaa ambavyo lazima tufikirie. Jambo la kwanza, Marcus Rashford pia ni nitaka nikupe taarifa yake. Taarifa iliyopo Marcus Rashford ni kwamba bado hajapata timu ya kuondoka. Borussia Dortmund bado wanataka kumchukua. Kitu ambacho ni cha ajabu katika maisha ya soka na katika maisha ya kila siku kwa ujumla. Hebu imagine Marcus Rashford amekuwa na fallout mara kadhaa na Erik ten Hag. Nuri Sahin ambaye ni manager wa Borussia Dortmund anakalia kutikavu, muda wote anaweza kaondoka. Mtu anayepigiwa upatu 100% kuchukua nafasi ya Nuri Sahin pale Dortmund, unajua ni nani? Ni Erik ten Hag ambaye alikuwa ni kocha wa Manchester miezi michache iliyopita. Sasa imagine Rashford ananunuliwa na Dortmund, alafu siku chache baadaye Ten Hag ndo kocha wake. How that scenario? Kwa hiyo katika maisha ya soka anything can happen at any time too. Lakini Dortmund wanamtaka sana, lakini pia target ya Rashford mwenyewe, taarifa kulingana zinavyosema kutoka kwa The Athletic wamesema kwamba Rashford mwenyewe angependa kuhamia katika klabu ya FC Barcelona ya kule Spain, lakini Barcelona pia wanaangalia uwezekano wa kumbakiza Ansu Fati, lakini ikiwa ataondoka basi wanaweza kuingia dili la Marcus Rashford. Kwa hiyo Rashford pia haieleweki vizuri kujua ikiwa ataondoka dirisha hili na ikiwa ataondoka ataenda wapi, kwa sababu ya target yake ni kwenda Spain. Lakini Dortmund ni miongoni mwa klabu ambazo zinajaribu kupursue deal lake haraka sana. Napoli na sorry, sio Napoli, Milan washajitoa kwenye deal, kwa hiyo sasa hivi ni kama amebaki sana na West Ham pia wapo, lakini I don't think that deal is possible. Kwa hiyo nafikiri hapa jambo kuu ni kwamba anaweza kahamia Borussia Dortmund au akahamia katika klabu ya Barcelona. Taarifa nyingine ni kuhusu klabu ya Chelsea pia ambao wapo miongoni mwa klabu ambazo zinataka serious kumchukua Alejandro Garnacho. Hebu niambie wewe ungekuwa ni Alejandro Garnacho, ungeenda Dortmund, ungeenda Napoli au ungeenda Chelsea? Sijui, lakini Chelsea pia ni miongoni mwa klabu ambazo zinataka kutoa pesa kwa ajili ya Alejandro Garnacho. Kwa hiyo kwa hali iliyopo ni kwamba Rashford, Antony tayari ashaondoka. Ni swala la muda tu kusubiri tangazo, lakini taarifa rasmi baada ya klabu haijatoka, lakini Antony tayari ashaondoka, anaenda Betis na atakao kwa mwisho mpaka mwisho wa msimu atarudi. Hakuna kipengele cha kumnunua, ameondoka kwa complete loan ya miezi 6, atarudi Juni baada ya msimu huu kuisha. Garnacho bado anaonekana kwamba dalili yake ya kuondoka pia inakaribia kuwa kweli. Ni kama Napoli wameamua kukaza kwa sababu wamempoteza Khvicha Kvaratskhelia ambaye anataka kumfidia. Kwa target yao kubwa ni Alejandro Garnacho ambaye anaonekana kwamba yuko karibu kuondoka na Marcus Rashford. Sasa kwa kuna uwezekano mkubwa sana katika dirisha hili tukampoteza Rashford, Garnacho na Antony. Katika hali kama hiyo lazima tusajili winga angalau na striker mmoja ili kuweza kufidia hizo nafasi, angalau watu wawili waweze kusaidia kwenye nafasi hiyo. Lakini so far hatujapata hata mmoja. Let's hope kwamba katika siku hizi, mimi naamini wiki hii ambayo ndio inaanza, mimi nafikiri deal la Patrick Dorgu tutalikamilisha ndani ya siku mbili chache zijazo. Nafikiri pia tutasajili mshambuliaji mmoja au winga mwingine wa mbele. Kwa hiyo nafikiri wiki hii tutaona movement kubwa sana katika taarifa hizi za usajili. Sawa, tuandikie maoni yako hapo chini kuhusu taarifa ambazo tunazungumza, lakini pia ukiwa ungekuwa Garnacho, unafikiri swala la busara kumwachia Garnacho aondoke na kwenda katika klabu ya Napoli, au ungeona je, aende Chelsea au aende Napoli? Kipi ambacho kwako unafikiri ni kina make sense zaidi? Tutaona hapo. Sawa, kwa jambo kuu hapa ni Patrick Dorgu ambaye anakaribia kujiunga na Manchester United, lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo ni haihusiani na usajili, lakini ningependa pia kukupa, niliweka kule Instagram pia, nilijaribu kuandika kirefu kule Instagram, ni kile ambacho kilitokea baada ya mechi dhidi ya Brighton baada ya kufungwa 3-1. Unaambiwa Ruben Amorim kwa kawaida baada ya mechi huwa haongei na mtu. Hiyo mpoteza umefungwa huwa anaenda kupumzika, anakuwa calm, alafu kesho baada ya mechi kuisha akishakuwa sober, stress zishapungua, anakaa na timu, anaanza kuongea naye kuhusu mechi ya jana. Lakini unaambiwa katika mechi ya Brighton hakuvumilia, aliongea nao vyumbani mle mle. Unaambiwa kule vyumbani paliwaka moto. Unaambiwa alifokea wachezaji, alikasirika, alirusha vitu huku na kule, meza, viti, purukushani, hadi TV ambayo ilikuwa kwenye chumba cha kubadilisha nguo ikavunjika. Kama uliangalia vizuri hivi karibuni, alipokuja Ruben Amorim, kitu cha kwanza ambacho kilifanyika kwenye vyumba vya kubadilisha nguo ambacho zamani hakikuwepo, walibadilisha muonekano kidogo wa dressing room, wakaweka viti na screen kubwa mbele, kama darasa inavyokuwa, alafu mbele kuna screen kubwa. Kwa naambiwa kwamba ile screen bwana ni miongoni mwa vitu ambavyo vimevunjika, viti na meza katika purukushani za Ruben Amorim kujaribu kuonesha hasira zake za kutoridhishwa na kiwango cha wachezaji katika mechi dhidi ya dhidi ya Brighton and Hove Albion. Lakini pia katika taarifa hii ambayo nakwambia imeandikwa na Raul Whitwell ambaye ni mwandishi wa The Athletic. Katika taarifa hiyo pia amezungumza kuhusu kitu kingine ambacho Ruben Amorim alifanya baada ya ile mechi. Anasema kwamba alizungumza sawa. Kwa hiyo breaking news hii imetoka kwa Fabrizio Romano ambaye anasema kwamba kempu ya Marcus Rashford amefanya kikao leo rasmi na mkurugenzi wa Barcelona Deco de Souza kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa kumchukua Marcus Rashford kutoka katika klabu ya Manchester United. Barcelona wako tayari na wangependa kumsajili mchezaji huyu na yeye yuko tayari kujiunga na Barcelona, lakini Barcelona wanasubiri kuona hatima ya Eric Garcia au Ansu Fati. Kwa kama tulivyosema pia Fabrizio Romano anathibitisha hilo kwamba Rashford anaweza kaondoka, yuko tayari kujiunga na Barcelona, lakini Barcelona pia wanasubiri kuona kwamba ikiwa watamuondoa Ansu Fati au Eric Garcia, otherwise anaweza akabaki Manchester United. Kwa hiyo haya ndio machache ambayo ningependa kushare na wewe jioni leo, na ndo habari chache ambazo zilizopo, na tutaenda kuzikusanya kadri inavyowezekana kila siku, tutakuwa tunakuletea hapa hapa. Karibu sana, subscribe, like, share video zetu, lakini pia tufuate kule Instagram, X, TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA. Mimi naitwa Dr. Nandes. Naomba tuendelee kusapotiana hapa hapa kwa sababu hapa ni sehemu maalum ambayo utakuwa unapata habari zote za klabu ya kupendwa ya Manchester United. Nakutakia wakati mwema. Tena hapa tena.